Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Safari ya takribani saa 8 kutoka Tanzania hadi nchini Israel katika mji wa Tel Aviv imekamilika hapa.
The journey was about 8 hours from Tanzania to Israel, and it has ended here.
Hatimaye mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga aliyewaongoza wanafamilia ya Omega kutoka ulimwenguni kote wanatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tel Aviv nchini Israel.
Finally, the man of God, Prophet SS. Rolinga, who led Omega family members from all over the world, landed at Tel Aviv International Airport in Israel.
Mara baada ya kutua katika ardhi ya Israeli, ikiwa ni mara yake ya kwanza, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anatekeleza tukio hili la heshima la kuvua viatu katika ardhi hii takatifu,
Immediately after landing in the land of Israel for the first time, the man of God, Prophet SS. Rolinga, performs the honorable event of taking off his shoes in this holy land.
ikiakisi tukio la Nabii Musa ambalo tumekuwa tukilisoma katika Biblia takatifu kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 5, wakati ambapo Nabii Musa alipokutana na Mungu katika kijiti kilichowaka moto na kuambiwa kuvua viatu, maana mahali pale palikuwa ni mahala patakatifu.
Reflecting the event of Prophet Moses that we've been reading in the Holy Bible, in the book of Exodus chapter 3 verse 5, when Prophet Moses met God in the burning bush and was told to take off his shoes because that place was a holy place.
Hiki ni kitendo cha unyenyekevu wa hali ya juu kwa Mungu. Kwa lugha nyingine nyepesi, anachokionyesha baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ni kuwa yeye hastahili chochote isipokuwa Mungu amemheshimisha.
This is an act of high humility towards God. In simple language, what our father, the man of God, Prophet SS. Rolinga, was showing is that he does not deserve anything unless God has honored him too.
To make 20 years old. Tel Aviv, it's very important because
Tel Aviv muhimu wake.
it's now all the high-tech industry in the country.
You mean technology?
It's in Tel Aviv. And Tel Aviv is a central for the region, for all the agriculture and technology that the Israelis that they work in and sold it to other companies around the world.
Mara baada ya kufika katika ardhi hii takatifu, safari ya mtu wa Mungu na wanafamilia wa Omega ilielekea moja kwa moja katika eneo la bahari ya Mediterranean, ikiwa ni mwendo wa dakika 45 kufika hapa.
Immediately after arriving in this holy land, the journey of the man of God and Omega's family members headed one by one in the Mediterranean Sea area. It was like 45 minutes drive to get there.
Njiani, macho ya kila mwanafamilia wa Omega yalifurahishwa na uzuri wa mji wa Tel Aviv, namna ulivyojengwa na kupambwa kwa ustadi wa hali ya juu kwa mchanganyiko wa majengo ya kihistoria na majengo ya kisasa.
On the way, the eyes of every Omega family member were delighted by the beauty of the city of Tel Aviv, the way it was built and decorated with high skill, with a combination of historical buildings and modern buildings.
Inside Israel.
You are speaking about history, so the things have been changed in 5,000 years.
So where is Canaan?
So it is Canaan, it's the same now of Israel, and now it is Israel and Palestine. So this political, but we are speaking about history, the things different than today.
The Bible.
Okay, we need a history.
But it is the Holy Land. If it's like you name it Israel, you name it whatever, it
Okay, in order to.
Canaan.
is the Holy Land.
Hatimaye baada ya mwendo wa dakika 45 kutoka uwanja wa ndege wa Tel Aviv hadi katika kituo hiki unakamilika. Baada ya kufika katika eneo hili, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga pamoja na wanafamilia wa Omega wanapata maelekezo mbalimbali kuhusiana na eneo hili na Kisha safari ya kuelekea eneo la Yafa inaanza.
Finally, after 45 minutes drive from Tel Aviv Airport, arrival at the station is complete. After the arrival in this area, the man of God, Prophet ssrolinga, together with Omega's family, get various instructions related to this area, and the journey to the Jaffa area begins.
Baada ya kuwasili katika eneo hili, baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga anachukua fursa hii kufanya mafundisho kuhusiana na eneo hili ambalo kihistoria linakumbukwa kwa mambo kadha wa kadha, ikiwemo habari ya Yona kumezwa na samaki kwa siku 3 kwenye bahari hii.
After arriving in this area, our father, the man of God, Prophet ssrolinga, takes opportunity to teach us about the area, which is historically remembered for several things, including the story of Jonah being swallowed by a fish for 3 days in the sea,
Tukio ambalo wanazuoni wa Biblia wanahusianisha na kufa na kuzikwa kwa siku 3 na kufufuka kwa Yesu Kristo.
an event that Bible scholars associated with died, was buried from 3 days and resurrected for Jesus Christ.
Tukio lingine linalokumbukwa kuhusiana na eneo hili ni uponyaji wa binti wa Akida sambamba na kuponywa kwa mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Tukio ambalo linatufundisha misingi ya imani binafsi iletayo matokeo kwenye maisha yetu ya kila siku.
Another incident that is remembered in relation to this area is the healing of the captain's daughter, along with the healing of a woman that had a bleeding problem for over 12 years, an event that teaches us the basics of personal faith that results in our daily life.
Leo unapotazama makala hii ni fursa yako kujiungamanisha na kuchochea imani binafsi ili Mungu akuponye na kila changamoto inayokusumbua.
Today, when you watch this article, it is your opportunity to connect yourself and stimulate your personal faith so that God can heal you from every challenge that bothers you.
Haleluya! Nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote ulipo ulimwengu kote, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa ya kukanyaga kwenye ardhi takatifu, sema Holy Land, ardhi ya Israel. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Ni siku yetu ya kwanza ambayo tumeingia kwenye huu mji katika nchi ya Israel ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Kanani, lakini sasa ni Israeli baada ya Yakobo kuwa amebadilishwa jina, sasa anaitwa Israel. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Tumefika sehemu ambayo umeiona hiyo, ambayo Yona alimezwa pale, na alivyomezwa na samaki alikuwa akienda kuhubiri. Mungu alimtuma aende Ninawi, yakawa anaelekea Tarshishi na merikebu za biashara, lakini akamezwa. Kwa hiyo hii ni bahari ya ajabu sana ambayo imebeba neema kubwa. Kwa hiyo akamezwa Yona kwenye tumbo la samaki na akakaa siku 3, alafu akatapikwa. Sasa wanahistoria wanaelezea kwamba lile tukio la Yona la kumezwa kwenye ile samaki linahusanishwa au linahusishwa na Yesu Kristo kukaa kabrini kwa muda wa siku 3 alafu akafufuka. Na kama unajua historia hiyo ya Yona kukaa kwenye tumbo la samaki na akaenda kutemwa Tarshishi, ambayo leo ni kama huko maeneo ya Iraq, ambayo ilikuwa wapigwe na Mungu kwa hasira ya Mungu, lakini wakafunga na kuomba kwa muda wa siku 3. Sasa Yona hakutaka kwenda kule kwa sababu alikuwa na kusudi lake ndani, sababu wale watu walikuwa wamewapiga au wamewapiga babu zao, ambao sasa Yona akawa amefurahi kwa sababu Mungu ameenda kuwapiga. Lakini Mungu alimtaka aende kule ili akawaambia habari kwamba Mungu ataiteketeza Ninawi, na baada ya kupewa tu ile taarifa, Ninawi ikaingia kwenye toba na ikabadilishwa. Na baada ya Yona kutemwa kule Ninawi, Ninawi yote ikaokolewa. Ndivyo ilivyo hata Yesu baada ya kufufuka, injili ikaenea kila mahali. Lakini ingawa shetani alikuwa amefurahia kwamba tumetenda dhambi na kwa udanganyifu wake kwamba Mungu atatupiga, lakini kwa sababu ya kuja kwake Yesu Kristo tukapata injili. Baada ya Yesu kufufuka, sasa injili inahubiriwa kila mahali. Lakini historia nyingine ya eneo hili ni kwamba ndo eneo ambalo ukiona kanisa hapo, hilo kanisa ambalo naliona hili, tukiingia humo ndani, ni kanisa ambalo Yesu Kristo alimwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa unaweza ukaona juu ya kanisa hapo kuna jiwe juu, kuna kama mwamba hapo juu. Kwa hili kanisa ndo kanisa ambalo Yesu alimwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Na wakati huo ili eneo hili Yesu ndo aliletewa taarifa juu ya mfanyakazi au mfanyakazi waliyekuwa mkuu wa akida wa vikosi vya Rumi, ambaye mfanyakazi wake binti alikuwa mgonjwa sana. Akaleta habari kwa Yesu kwamba aende kumponya. Lakini wakati Yesu anapewa ile habari, akatokea mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Ili eneo unaliona. Akatokea mwanamke ambaye alikuwa na shida ya damu kwa muda wa miaka 12, akamgusa pindo la vazi lake kwa nyuma. Na baada ya kuguswa lile pindo Yesu, ile damu ya yule mwanamke ikakauka tangu saa ile. Lakini Biblia anasema Yesu akasema, nimesikia damu, nimesikia nguvu ikinitoka. Wakasema ni wengi wamekugusa. Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Ndio akasema yule mwanamke akaja mbele za Yesu na akamwambia mwanamke, imani yako imekuponya. Lakini ukikumbuka historia hiyo, huyo binti ambaye alikuwa anaumwa, ambaye Yesu alikuwa ameitwa amponya, alikuwa na yeye ana miaka 12. Na baada tu ya yule mwanamke kugusa pindo la Yesu Kristo, yule binti wa miaka 12 akafa. Lakini ashukuriwe kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Akaenda Yesu Kristo kwa hiyo nyumba, na yule binti alikuwa anaitwa Talita. Talita. Kwa hiyo yule binti Yesu akaenda kumfufua. Ndio akasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 41, Yesu anasema Talita kumi. Sasa wenyeji wetu wanasema ile Talita kumi inasomeka kumi, lakini sio kumi, ni lugha ya Kiebrania ambayo inamaanisha inuka. Na pale kwenye mistari imewekwa kwenye Biblia kwenye mabano kwamba Talita kumi maana yake binti inuka, kijana inuka. Kwa hiyo Talita lilikuwa ni jina la yule aliyekuwa amekufa, lakini kumi maana yake inuka. Kwa hiyo alimuita Talita inuka, maana yake Talita kumi, na akafufuka. Lakini wanasema kwa sababu walikuja Waroma, Warumi, na yule mtu alikuwa ni Mrumi, wakajenga lile kanisa. Sasa Warumi wanasema lile jiwe Yesu alilomwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda. Wao hao Warumi wanasema Lile kanisa ambalo Yesu alimwambia Peter au Petro, alimwambia Petro alijenge, ilikuwa ni kanisa, ndio uanzishaji wa kanisa la Roma wao wanavyosema. Lakini kumbe jiwe ilikuwa ni maana kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda. Lakini sasa imekuwepo hiyo kwamba wakisema ni kanisa lao. Lakini kingine kitu kikubwa, ili ni eneo ambalo ndio ilikuwa imejengwa bandari kubwa, lakini Waingereza wakaja wakagombana, kwa hiyo bandari ikahamishwa, na ndio sehemu ambayo Suleimani pia alichukua hapa akahamishia huko mji mwingine. Kwa hiyo wewe ulioko hapa kuna nguvu kubwa ya ufufuo. Kwanza kuna nguvu ya uimara wa Injili, uimara wa imani, ambapo Yesu Kristo alimwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayataushinda. Kwa maana yake majaribu yoyote unayokutana nayo katika maisha yako, kwa sababu tuko hapa na unaitazama Haleluya TV mahali popote ulipo, na kuletea maripoti haya kutokea nchi ya ahadi, nchi ya Israel ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Leo tumekanyaga kwa nyayo za miguu yetu, na Mungu anamwambia Yoshua kwamba kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa kuteka na kumiliki. Nataka nikwambie chochote ambacho kilikuwa kinakushinda, malango yote ya kuzimu, malango ya mizimu, malango ya ukoo, malango ya nguvu za giza hayatakushinda tena. Lakini kuna kitu cha ajabu. Kumbuka Yona alitemwa na samaki, nguvu kubwa ilimtoa nje na akatoka mzima. Lakini pia Yesu alimfufua mtu hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna nguvu ya ufufuo ambayo iko kwenye eneo hili. Hapa ndio sehemu inaitwa Yafa au Jaffa. Jaffa alikuwa ni mtoto wa Nuhu, ambaye ni mtoto mkubwa wa Nuhu, alikuwa anaitwa Jafet. Jafet. Kwa hili eneo linaitwa Jaffa kwa maana ya jina la mtoto wa Nuhu. Jina la mtoto wa Nuhu. Na ikaja ikaitwa, kulikuwa na ukoo wa Kanani ambao ulikuwa ni ukoo mdogo sana, ambao huo ukoo wa Kanani au kabila la Kanani lilikuja kupanuliwa na likaitwa, ndo walipokuja Wayahudi wa Israeli, ambapo ikabadilika ikaitwa baada ya Ibrahim kuja ikabadilika ikaitwa Israeli kutokana na Yakobo. Lakini manake Jafet na Kanani wote walikuwa ni watoto wa Nuhu, ambao Kanani alikuwa ni mjukuu wa Nuhu aliyezaliwa na Ham. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna historia nzuri sana ya Biblia ambayo tunaipata kutokea hapa Israeli.
Bila shaka umejifunza kitu kikubwa katika makala hii ambayo ni sehemu ya kwanza ya ziara ya mtu wa Mungu Nabii ssrolinga nchini Israeli. Wacha nikuache na maombi haya mafupi kutoka kwa baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga katika taifa takatifu la Israeli. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
No doubt you have learned something great in this article, which is the first part of the visit of the man of God, Prophet ssrolinga, in Israel. Let me leave you with this short prayer from our father, the man of God, Prophet ssrolinga, in the holy nation of Israel. And may God of heaven bless you greatly.
Mahali popote ulipo na kuletea baraka hizi kutokea Israeli, na nataka nikwambie nguvu ya umiliki ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim iko kwenye mikono yako, iko mahali unapotazama. Kama uko mahali popote ukiona video hii, gusa skrini yako, neema ya Mungu itakuja kwako. Nguvu ya kuinuka vilivyokufa kufufuka inakuja ndani yako. Lakini kubwa kuliko yote, Yesu Kristo ametokea kwenye ardhi hii. Hewa aliyoivuta Yesu Kristo. Leo tuko kwenye nchi tunavuta ile hewa aliyovuta Yesu Kristo miaka mingi iliyopita katika jina la Yesu Kristo. Waendelea kufuatana nasi mahali popote unapokuwepo, fuatilia vipindi hivi, vitakuletea baraka sana kwa ajili ya hii tua nzuri ambayo imenileta hapa Israeli kwa ajili ya kukamilisha injili na safari ya Yesu Kristo. Tunakanyaga nyayo za katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe uingiapo, ubarikiwe utokapo katika jina la Yesu Kristo. Na kama unaweza ona majengo haya, hii ndio Yafa ya zamani na kule ni Tel Aviv. Majengo haya yote ni Yafa ya zamani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia Haleluya TV. Mungu akubariki, neema ya Mungu iwe juu yako. Amen. Thank you. God bless you in Jesus name. Amen.
Usikose sehemu ya pili ya safari ya mtu wa Mungu Nabii ssrolinga nchini Israeli. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.